Kwamba Mungu anasahau, lakini kuna njia Mungu ameichagua ya wewe mwanadamu kuyapeleka matakwa yako mbele zake. Mahitaji yako unapeleka mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Alafu pili, lazima upate kujua kuna ahadi nyingi Mungu ameziahidi ndani ya watu wake, na hizi ahadi haziwezi kutimia tu kwako kwa sababu Mungu ameahidi. Hapana, hizi ahadi zinatimia kulingana unapojua kumfikia Mungu, na tunamfikia Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtu ambao utajua siri hii ya maombi, hii ni siri kubwa sana, itafungua milango mingi na baraka nyingi kwenye maisha yako. Siri ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba kutafungua baraka, na maombi ndiyo njia pekee Mungu amechagua ya sisi kuwasilisha mahitaji yetu mbele zake. Maombi ndiyo njia pekee Mungu amechagua ya sisi kuwasilisha. Unayawasilisha mahitaji, unayasilisha matakwa yako, iwe ni ya kikazi, iwe ni ya kindoa, iwe ni ya kijamii, iwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yana nguvu ya kutengeza ama kuleta urejesho. Maombi yana nguvu ya kuleta, ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia wakati mwingine unaweza kuwa hata kwenye ndoa yako, Bwana Yesu asifiwe, mzee hasikii ama hamuingiani, si haki ama si njia ya mtu aliyeokoka kwenda kuleta wazee wengine wapate kumshauri mzee ama kumgeuza, lakini kumbe Mungu anaweza kageuza ule mzee bila hao wazee ama bila hao washauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza washauri wengine ukiwaleta ndio wataharibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndio wataharibu zaidi, wengine ndio watakuja hata wasababishe ile nyumba ianze kuvunjika. Lakini kuna siri moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikwambia kwamba kuna mama mmoja kwa Biblia aliitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa ni mtoto aliyelelewa na mjomba wake Mordekai. Lakini unaona hata alipoolewa kwa mfalme, kuna wakati mfalme alikuwa ni mume wake, lakini kuna wakati hangeweza kumfesi kwa mambo yalikuwa magumu. Ilibidi aingie kwenye chumba cha maombi ili Mungu ampatie kibali kwa mume wake. Wewe fikiria kama mtu anaweza kuomba Mungu, Mungu akupatie kibali kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikuoneshe hii vita vya kiroho lazima uwe na ufahamu. Si kila kitu unaweza kwenda kwa mume wako kwa sababu ni switi wako ama ni mpenzi wako atakusikia. Kuna vitu vingine vinahitaji rehema za Mungu, mercy of God ishuke juu yako upate kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kumkumbusha Mungu kile hujapata upate. Maombi ni njia moja ya kumkumbusha Mungu. Sisi tuna ahadi nyingi, tuna ahadi ya kuponywa. Biblia inasema uponyaji ni ahadi yetu, lakini unaweza kuwa mgonjwa, lakini bado hata umetembea kwa waombaji na utambue unakwenda kwa Mungu kama baba yako, unamwambia daddy, nimekuja mimi nasikia hali yangu. Biblia inasema ya kwamba Paulo mwenyewe alikuwa amedungwa na mwiba, akaenda mbele za Mungu akasema ati nalimsihi Bwana mara tatu kwa hilo jambo, lakini mwisho Mungu akamjibu. Kumbe unaweza kuomba mara ya kwanza Mungu asijibu, mara ya pili Mungu asijibu, mara ya tatu Mungu akamjibu, akamwambia Paulo, wachana na mambo ya mwiba, neema yangu iliyo juu yako imekutosha. Haijalishi ile situation unapitia, kumbe kuna grace ya God juu yako ambaye inaweza kuintervene katika vitu aina mbalimbali kwenye maisha yako, kwenye changamoto zako, kwenye vita ambavyo unapitia. Hakuna mtu hapa aliyeokoka hana vita. Unaweza kuwa hauna vita kwa biashara, unaweza kuwa na vita kwa ndoa, unaweza kuwa hauna vita kwa kazi, unaweza kuwa na vita kwa jamii ulioolewa, ama kwa mji, ama kwa ndugu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na vita kwa eneo la jamii, watu waliokuzunguka. Unaweza kuwa na vita hata kwa majirani tu. Watu ambao tu mmekutanika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na vita, yani unaweza kuwa na changamoto kwenye maisha. Hakuna mtu, kama tungekosa changamoto ingekuwa ni ngumu sana kumkaribia Mungu. Changamoto zinatufanya tumkaribie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa upate kujua maombi ni kumkumbusha Mambo Mungu hawezi tenda kwa sababu ameahidi, mpaka uyakiri, mpaka utangaze. Fungua nami kitabu cha Isaiah 43:26. Isaiah 43:26. Sikia vile inasema. Hallelujah. Hallelujah. 26.
Isaya 43:26.
Inasema nikumbushe, endelea.
Unikumbushe na tuhojiane,
Unikumbushe na tuhojiane.
eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unasikia? Unikumbushe, Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lazima kuna mambo Mungu anataka umueleze, si kwamba hajui. Si kwamba Mungu hajui wala hayaoni yale unapitia ama aoni ile stress unapitia kazini. Ni kusema tu guy, oh guy, najua one day. Haitoshi hiyo, yahitajika uketi na yeye. Njoo tusemezane. Haleluya. Maandiko anasema njoo tusemezane, asema Bwana. Mungu anataka asemezane na wewe. Si Mungu tu atakuonea huruma tu na hiyo, oh God, God. Lazima una muda wa kusemezana. Anasema toa hoja zako zenye nguvu upate kujibiwa. Oh, haleluya. Hebu soma tena hiyo, Unikumbushe, njoo tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sema niko na haki. Hebu ongea kama uko hai. Sema niko na haki. Na hii haki siwezi kuipokea kama sitauwasilisha mbele za Mungu. Kuna hoja hata kama zimepitishwa. Napenda sana kuhusu katiba za Kenya. Unasikia hata kuna mambo hata rais anaweza sema, lakini umesikia wabunge wakisema haijapitia bungeni, hiyo iko kinyume cha sheria, mpaka sisi wabunge tuijadili, tuipitishe. Alafu nasikia kuna kamati inatungwa ya kupitisha jambo hilo. Yaani kuna mpangilio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu kuna vitu anataka kukutendea, lakini anaona bado sheria hujaitimiza. Haleluya. Wacha nikwambie, sijui kama huwezi kupokea kwa sababu jambo la kwanza Mungu hajaona ya kwamba kama uko tayari kupokea. Mungu hakupatii kitu kwa sababu tu umeokoka. Anakupatia kitu kwa sababu uko tayari kukipokea unachokihitaji, na lazima aone una nia ya kukihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusoma katika kitabu cha Luka, pale kulikuwa na watoto wawili. Yule mtoto mdogo akaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, nipatie sehemu ya urithi inayoniangukia. Aliitisha. Baba akamwambia, okay, sasa imefika, kujeni wanangu, wajua mshakuwa watu wazima. Hiyo ni yetu hii ya leo. Mpaka hata umechoshwa kumlisha mtoto nyumbani, sasa unafikiri vile nitamfukuza. Dadi, umekuwa mtu mzima, si utafute mahali. Haleluya. Lakini maandiko anasema yule mzee, yule kijana akaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, nimekuja nipatie haki yangu, nipatie urithi wangu. Baba akamuuliza, unajua urithi huwa watu wanachukua wakiwa na 30. Akasema, si ndio nilifikisha 2024 30, sasa iko 31 2025. Hala, kwa hivyo yeye alikuwa na hesabu, lakini kuna mkubwa wake ambaye amefikisha 35 bado hajaitisha. Bwana Yesu asifiwe. Baba hapeani kwa sababu ya umri wako umetimia. Baba anapeana kwa utayari wako. Sema utayari. Sema utayari. Kuna vitu Mungu akikupatia vinaweza hata kukuondoa kwenye neema ya wokovu, lakini anaweza kukutayarisha na kukuandaa ili atakapokupatia vitamtukuza Mungu. Unajua Mungu akikubariki na usimame katika wema wa Bwana, kila kitu kinamtukuza Mungu. Tuko pamoja? Maana kama Mungu atakubariki na baraka, alafu hiyo baraka ikuondoe kwa Mungu ikupeleke kwa shetani, upigwe dafrau ukufe huko, basi Mungu atakuwa amepata nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu Mungu anaweza akaviweka kwa ajili ya kukuandaa, kwa ajili ya kupokea vitu vizito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati lazima ujue kwamba kuna ahadi hazitakuja kwako kwa sababu umeokoka, kwa sababu wewe ni Mwisraeli. Hata inaweza ikawa miaka yako imefika na ikapita. Haleluya. Unaweza kuwa ni kijana umefika wakati wako wa kuoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Funuliwa jambo lolote kwako, lazima Mungu anapotaka kukubariki lazima alete ufunuo kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna jambo ukifunuliwa unaweza kulidai. Saa nyingine hata Mungu tufunulia vitu vingi kupitia ndoto, lakini anapokufunulia kuna hatua gani unachukua? Ama unasema ni ndoto tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema kitabu gani?
Danieli mlango wa 9.
Danieli. Danieli, Danieli, Danieli. Twende kwa Danieli jamani, mlango wa 9. Hichi. Haleluya. Danieli 9, tuko hapo mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Amen. Amen. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asoro wa uzao wa Wamedi
Ahasuero aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, endelea.
mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilikuja nikafahamu hesabu ya miaka
nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekeza
Nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua
ili kutaka kwa maombi na dua
pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia.
pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia. Haleluya. Sikia, Danieli anasema hapa, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Danieli, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na nilipata kutambua miaka yetu ya kuacha uhuru ilikwisha pita. Maana Mungu alikuwa ameamua baada ya miaka 70 kupitia kwa Yeremia, nabii Yeremia, mlango wa 17 utaona pale. Yeremia akasema Israeli watatekwa mateka, lakini baada ya miaka 70 watawachiliwa uhuru. Na sasa Danieli anakuja kukuta hata miaka 70 imepita, imeenda karibu 90. Haleluya. Na Mungu bado hajatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia Mungu hatendi tu kwa sababu ameahidi. Mungu anatenda wakati sasa unatambua haki yako, unatambua. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia mlango ya kwamba mrithi wakati wowote awapo mtoto ni sawa na mtumwa, ijapokuwa ni bwana wa yote. Haleluya. Lakini hawezi kupata. Tuko pamoja? Naweza chukua mtoto nione kama mtoto huyo wa mama Chumba, Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto hata kama nampenda sana, kuna vitu hawezi kupatia. Hawezi. Huyo mtoto ni mama mwaka mmoja. Mtoto wa mwaka mmoja hata kama anampenda hawezi kumpatia 1000. Haleluya. Kwa nini? Hatajua maana yake. Kile anaweza fanya mtoto huyo, labda anaweza kumletea naitwa nini jamani, yogurt. Bwana Yesu asifiwe. Ama hizi tamu tamu za watoto, biscuit. Maana hiyo ndio kiwango chake, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wewe kama mzazi hauwezi peana mtoto ijapokuwa unampenda, lakini hata kama ni mrithi, mpaka atakapokuwa mtu mzima ndiposa anaweza kuambiwa sasa, hii shamba ni yako, hii gari ni lako, hii nyumba ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini awapo mtoto hawezi pokea. Sasa Biblia inasema kwamba mimi Danieli wakati wa huyu mfalme alipokuwa kitawala, kwa kuvisoma vitabu nalitambua miaka yetu ya kuachwa kwa uhuru. Haleluya. Ikabidi Danieli akaenda kwa maombi kwa kumkumbusha Mungu. Pale tumesoma katika Isaya anasema ya kwamba eleza mambo yako upate kupewa haja yako, si ndio? Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza nifikia hapo haraka haraka hiyo tulisoma ya kwanza? Nataka tu dada akae pale pale, sije tuka Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisema 43 20 20 26. Soma soma. Soma soma no.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa
Nikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haja yako. Unaona? Mungu anasema nikumbushe. Sasa Danieli wanahojiana na Mungu. Anamwambia Bwana, nimegundua sisi ni watu tunapaswa kuwa uhuru, lakini bado tuko kwenye kifungo. Kwa hivyo akavaa, mstari wa 3 katika kitabu cha Danieli ile, Bwana Mungu uso wangu ili Mungu akufanyie.
Amen.
Mbali hatujaanza kuombea yale mengine, maana tuko na mfungo wa siku 5, lakini siku 2 ningetaka nikupatie kwa kutaka kile Mungu anataka akufanyie. Wewe sijui ungependa Mungu afanye nini? Sijui ni kwenye ndoa yako, sijui ni kwenye biashara yako, sijui ni kwenye jamii yako, sijui ni kwenye kitu gani unacho. Hata vijana nyinyi ambao mnasoma, kuna yale ambao ungetaka Mungu akufanyie.
Amen.
Hautasoma tu kwa sababu umeletwa na wazazi wanatoa pesa yao. Lazima useme, Bwana, mimi hapa sijakuja tu kusoma tu hivi kama mtu tu, lakini nimekuja kuchukua kitu baada ya kutoka ikole niweze kuwa kitu fulani.
Amen.
Na Mungu kwenye maombi yako, Mungu anaweza timiza ombi lako.
Amina.
Haleluya. Mungu anaweza timiza takwa lako.
Amen.
Kwa hivyo tunapoangalia lazima tupanuke ufahamu wetu na upana wetu wa kuelewa katika maombi. Tuna siku 2 za kuomba kile unahisi ndani ya moyo wako.
Amen.
Maana wakati umevaa hicho kiatu chako, wewe ndio unajua kinakufinya ama kikufinyi. Ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametupatia nafasi ya siku 2.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya kwanza kesho tujitakaseni. Siku ya pili ni Tuesday, tuombee hitaji lako, na Jumatano ombea hitaji lako, alafu Alhamisi na Ijumaa nitakupatia mahitaji tutakayoyaombea siku 2.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka uweze kuona faida ya maombi haya kwenye maisha yako, uweze kuona baada ya kuomba. Danieli akasema, Bwana, hebu angalia mstari wa 4, hebu sikia maombi ya Danieli 4, endelea.
Nakuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama
Na kuomba Bwana Mungu, nikamwomba Bwana Mungu wangu na nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha.
nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha,
Yaani anamsifu huyu Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Endelea.
ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Na kuzishika amri zake. Nimekwambia Mungu anapenda watu wanashika amri, watu wanashika kutii sheria.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi,
Kwanza alijielewa makosa yao ndio yamewafanya wakae mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea dada. Tumefanya dhambi.
tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako,
Endelea, endelea. Alianza kwa kutubu. Ndiposa nimekuambia siku ya kwanza kesho itakuwa siku yetu ya kuomba rehema za Mungu kwanza.
Amen.
Kesho siku ya kwanza ya maombi ya kufunga ni siku ya kujitakasa, kuomba rehema za Mungu. Usianze kusema mimi mwenye dhambi Bwana. Wewe jiingize kwenye uchafu ya kwamba mimi Bwana naja kwako sikustahili.
Amen.
Kuna vitu, Bwana Yesu asifiwe, lazima tufike kiwango cha kujinyenyekeza. Endelea.
wala
Mstari gani unasomea ili waelewe?
sita,
6, tuendelee kwa haraka.
wala hatukuwasikiliza watumishi wako
Wala hatukuwasikiliza watumishi wako.
manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Danieli anajua tatizo moja la wao walikosa kufanikiwa, walikuwa na watumishi lakini hawakuwasikiza.
Amen.
Ni kama hujanielewa. Ukisoma kitabu Mambo ya Nyakati 2020 inasema kwamba basi wasikizeni nanyi mtafanikiwa. Tuko pamoja?
Amen.
Ngoja nikusomee hiyo Nyakati. Shikilia tu hapo kwa dada. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. 2020 eh? Mambo ya Nyakati wa Pili 2020, sorry. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 inasema nini? Inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakatoka wakaenda nje katika jangwa la Tokeo. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyofanikiwa, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Narejelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyofanya nini? Thibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Unaposikia nabii ambaye anasimama mbele yako na kukufundisha neno la Mungu, Unapokosa kutii, hakuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Lakini kama unataka kuona change, unataka kuona mabadiliko, kuna nafasi ya kumtii Mungu, kulitii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku moja mfalme mmoja anaitwa Sauli. Sauli alienda akawa anaambiwa kuna nabii atakuja atoe dhabihu, wewe tayarisha dhabihu. Sauli ameambiwa atoe nini? Dhabihu. Lakini atakayeiombea dhabihu na atakayepasisha ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Sauli akakaa akakaa akakaa, anangoja na sadaka yake. Akasema pastor amechelewa. Mimi pia si ni kuhani tu, mimi naweza toa tu sadaka. Akatoa sadaka. Alipotoa akaona nani ametokea? Samuel. Samuel akamwambia umefanya nini? Mbona hukumtii Mungu? Akasema mimi niliona umechelewa Bwana, nikaona nitoa. Akamwambia wewe sio kuhani, haujapitishwa kwa hiyo sehemu. Sasa angalia, ufalme wako kwa sababu ya kutokutii umefika mwisho. Akalia, oh Bwana. Tena wakati Samueli anaondoka akamshika mavazi. Alipoondoka ile vazi la Samueli kakatika. Akamwambia unaona vile vazi langu limekatika, ndio hivyo ufalme wako umeraruka hivi. Akaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora. Sasa angalia hapa mtumishi wa Mungu, hebu soma huo mstari huo wa Danieli 6.
6. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako
Wala hatukuwasikiliza watumishi wako.
manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Endelea.
Ee Bwana, haki ina wewe.
Haki na wewe. Saba hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini
Akasema ee Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi, lakini kwetu haya ya uso. Kama hivi leo watu wa Bwana Yesu asifiwe. Akaona yani kwetu kumekuwa na aibu kama hivi leo tunavyopitia kwa sababu hatukuwatii. Hebu soma hiyo mstari.
Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosea.
Kuna haya ya uso kama Katika nchi yote. Tosha, hiyo imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka kukuambia, umuhimu wa kufunga na kuomba. Haya ni mambo sasa Danieli anawasilisha baada ya kusoma vitabu na kupata ufunuo, akawasilisha dua, akachukua saumu, fasting, akaanza kumwelezea Bwana. Maandiko anasema eleza hoja yako upate kupewa haki yako. Akaanza kujieleza. Mungu, tunajua tumekosea, sisi tumetenda dhambi, tumeiacha njia yako, hatukuwasikiza watumishi wako uliowaleta kwetu. Sasa angalia siku ya leo tumepata haya ya uso, hatuwezi simama mbele ya watu, tunaaibika, aibu imetuzingira na tumeitanishwa na jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maombi ya kufunga inaweza ikabadilisha nia ya Mungu kwenye maombi yako katika jina la Yesu. Kwenye kila njia unapitia, Mungu anaweza akabadilisha situation yako katika jina la Yesu. Sema kila hali, sema kwa ujasiri, kila hali ambayo unapitia, Mungu anaweza akabadilisha hali yangu, maumivu yangu, aibu yangu kupitia maombi ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mfungo unaweza ukabadilisha kuleta huzuni yako kuwa tabasamu. Haleluya. Na kweli baada ya Danieli kuomba, tabasamu iliingia. Malaika akamjoin, akamwambia Danieli, ulipoanza maombi kumekuwa na vita kwenye ulimwengu wa roho, nami umeendelea kuomba. Maana Danieli alienda maombi ya fasting 21 days, analia, muda wetu wa kukaa kwa utumwa kumbe umeisha, hatukujua, na hakuna njia nyingine ya kudai ni katika prayer and fasting. Ndani ya siku 21 akaanza kulia, Mungu, Mungu tukumbuke, sisi ndio tuko kwenye aibu, sababu hatukusikia watumishi wako. Angalia baba zetu walituweka kwenye mambo magumu na leo tuko hapo ndani. Mungu, nachukua dhambi hiyo na tubu na ikubali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu akasikia.
Na mbingu ikafunguliwa. Na maandiko anasema Danieli, ulipopata ufahamu, napenda hii, ulipopata ufahamu na kutia nia ya kumtafuta Bwana, baraka yako iliachiliwa. Biblia inasema kabla mjaomba nimeachilia. Kabla mjaomba nimejibu. Mungu anapoona utayarisho wako, maandalizi yako, tunapokea vitu kwa Mungu kule. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nataka tuweze kumalizia. Biblia inatuambia tusiache kumkumbusha Bwana. Biblia inasema tusiache kufanya nini? Maombi ndiyo nafasi yako muhimu mbele za Bwana. Kitabu cha Isaya 62, tumalizie na hiyo, muda wetu umeisha. Nataka niwafungue mapema, alafu tukutane kule kwa crusade. Twende tukamalize leo, tujitokeze kwa wingi. Alafu vile Odisi yako very smart, amepiga tai nzuri, amepiga suti nzuri, waone kumbe vijana wanaweza kaa smart, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukismile vitu zingine zitaingia zenyewe tu. Bwana asifiwe. Haya, 60, 60, 62. Isaya 62.
Amen.
Aha. Hebu soma mstari wa 6 mpaka 9 pole pole. 6.
Mstari wa 6.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Ehe.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya.
Unasikia? Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Wakati unakaa kimya, kuna vitu haviwezi kukufikia, kwa maana Mungu amekupatia nafasi ya kuongea na yeye. Anasema katika Isaya 1:18, njoo tusemezane, asema Bwana. Mungu anapenda, anakuambia katika Isaya 43, njoo tuhojiane, eleza haja yako upewe, eleza ombi lako upewe haja ya moyo wako, njoo tusemezane, msiwe kimya. Haleluya! Kimya chako. Kuna mwimbaji mmoja alisema, nifundishe kunyamaza. Si kunyamaza mbele za Bwana, kunyamaza mbele za wanadamu. Haleluya! Usiwe na perepere mingi. Kuna watu unaweza kuonaga saa ingine wako very quiet, lakini wewe wakipata chance ya pere. Haleluya! Mpaka unaweza ambiwa, mpaka ukasema huyu ni yule tuko naye church ama ni another one tumebadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawataki kukaa na Mungu, wanapenda kusikia hadithi za mwingine. Tena si ati kwa hiyo hadithi ya mwingine wanaongea kitu kizuri, wanaongea kile kitu kibaya, badala ya kuongea kumjenga mwenzako. Hebu sema, Bwana Yesu, nisaidie kinywa changu kisitumike vibaya na shetani kwa ajili ya kumuumiza mwingine, bali kinywa changu kifanyike baraka ya kumtia mtu moyo katika jina la Yesu. Mchapie Yesu makofi mazuri. Fanyika kuwa mtu ambaye unaweza kumtia mtu mwingine moyo. Usifanyike kuwa mtu wa kubomoa. Sisi si watu wa kubomoa. Unasikia katika kitabu kile cha Yeremia, anamwambia Yeremia, nimeweka katika ulimi wako uwezo wa kujenga, kubomoa na kuharibu, na kupanda na kupandikiza na kujenga. Yaani kuna vitu vingi lazima uchague. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni mtu mnashiriki naye chachi, hebu jaribu kumuongelea vizuri. Usipate neno lake sasa ndo unaweka credit na upigaji watu simu, lakini sio utaweka credit ya 200. Lakini siku ile una shida zako hata uweki credit, siku ile una flash. Na kuna watu wako na ujuzi wa kuflash. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo nakataa, nataka kuwa baraka. Sema nataka kuwa baraka. Kama hiyo, ukiona mtu aongee jua hiyo kitu hiyo ndio unamsaidia. Sema nataka kuwa baraka. Mwangalie neighbor, sema neighbor, kuanzia leo. Si mwangalie kwa macho keke, angalia dada nani, na wewe angalia, na wewe nani angalia, Elizabeth angalia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo nataka kuwa baraka katika maisha mwingine. Wewe shetani, leo nakuondoa katika kinywa changu, nisiwe mtu wa kunena mtu, niwe mtu wa kubariki katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kutumia ile karama yetu tuliyopewa na Mungu, kanisa litakuwa na nguvu. Kanisa tutakuwa na watu waliofishika moyo. Kuna watu ambao ni hodari wa kufisha wengine Sikia nikwambie, kwenye maisha kuna kitu kimoja. Naweza kuwa sikufai leo, lakini naweza kukufaa kesho. Haleluya. Kwenye maisha ujue tunahitajiana. Leo unanihitaji, kesho nakuhitaji. Nisifike mahali nikasikia najitosheleza. Kuna wakati nitawahitaji. Kuna wakati utatuhitaji. Lazima tukae kama watu waliokombolewa na damu ya Yesu na waliopata msamaha, ambao wamebeba rehema. Sema nimebeba rehema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Beba rehema. Rehema ya Mungu inaendelea kufanya kazi. Sikia mstari wa 7 kwa ajili ya wakati wetu. Wala msimwache akae kimya. Sikia huo mstari wa 6 pale mwisho, nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Yaani msimwache Mungu akakae, nyinyi msimwache akae kimya. Mungu anasema niite nami nitafanya nini? Niite nami nitakuitika na nitakuonesha mambo makubwa magumu. Shida unamwacha Mungu anakaa kimya mpaka mdomo. Unajua mtu aliyefunga mdomo sana, mdomo itanuka. Kifungua. Lakini kwa sababu ulifunga mdomo sana, si uwe na muda. Ukiwa chooni, nenda chooni. Unajua uzuri wa Mungu wetu, hata ukiwa chooni ukimwita anaitika. Nenda chooni. Kaa pale. Kama mmebahatika kwenye ofisi yenu kuna choo za kukaa, basi ile ni kiti tayari ya kuongea, maana kuna choo kile cha kukaa na kile cha kupiga misuli kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitoka hapo mpaka kuinuka, oh mama, tunainuka. Maana joints zote hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja alikuwa anataka nyumba kwangu, alafu nilikuwa tunaweka kile choo cha mazoezi. Akaniambia mimi napenda hii nyumba lakini hichi choo labda unibadilishie. Nikamwambia basi wewe itabidi utoe tu na deposit alafu tukubadilishie. Ikabidi nimbadilishie. Akaja akanipigia makofi. Ananiambia hichi cha mazoezi sikiwezi. Mimi nataka kuwa nikiwa chooni na nasoma gazeti langu. Shughuli inaendelea. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nikatambua kweli kuwa chooni huwa ni starehe. Na kama wewe chooni unahitajika tukuombee upate choo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda chooni ni starehe. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu. Kuanzia leo nipatie kilicho kizuri. Siongee jamani, nipatie kilicho kizuri. Kama kiko Mungu akupatie, maana Mungu anapeana. Sema anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi unajua mahubiri inaweza ikawa inaongelewa alafu inakukoti inasema sasa vile mimi sina changu. Hivi tukiomba ndio unakipokea sasa. Tukiongea kinaumbika. Yaani unaanza kutamani. Kuna vitu hata nikwambie nilianza kuvitamani kwenye moyo wangu, Mungu akavileta. Kama hujatamani Mungu hawezi kupatia. Ndiposa unaona Danieli hakuweza kukaa, alijua kuna wakati wa nini? Wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuomba. Kuna wakati wa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati wetu umeenda 8 haraka haraka. Maana Bwana asema
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kiume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako.
wa kiume, hakika hakika sitawapatia adui zako nafaka yako. Ulio endelea dada.
Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako.
Pata mshahara wako ndio sasa magonjwa yanaingia kwa nyumba. Wakati unapata tu mshahara wako ndio shida moja inatokea, mtoto sijui umepigiwa simu, mtoto sijui shule ameanguka tu ghafla. Yaani na time wakati wako. Kumbe hebu soma tena hiyo mstari, ni wa mama nuna sana. Sikia.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume.
Ni mstari gani? Mstari gani?
8.
8.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume
Bwana ameapa kwa mkono wake wa nguvu.
na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka.
Hakika anakuhakikishia, hakika sitawapatia adui zako nafasi. Hey! Kumbe adui wanaweza wakanyimwa nafasi. Adui wanaokula mizabibu yako wanaweza wakanyimwa nini? Nafasi. Kwa sababu ya nini? Endelea.
Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi.
Wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya kazi, ndiposa anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Umefanya kazi lakini mwisho wa siku hamna, ni empty. Yaani unasikia hili limetokea, hili limetokea. Sasa leo ndio umepata pesa, unasikiwa simu nyumbani, mama ndio amekuwa mgonjwa sana jana usiku ghafla. Na tumefika hospitalini anataka 3,000. Yaani unakuta pesa yako haiwezi kaa. Lakini baada ya fasting, fasting inasaidia. Nasema maombi inasaidia. Kuna vitu huwezi change kama kuna prayer. Ndiposa hapo unaona Danieli akasema, Baba, kwa kuvisoma vitabu nalitambua hesabu ya miaka yetu, nalitambua muda wetu wa kukombolewa. Tambua maombi yako itafunga milango ya adui. 9 kwa ajili ya wakati. Ulisoma ni ngapi? 8?
8.
9 tumalizie na hiyo.
Lakini waliovuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu.
Lakini waliovuna ndio watakaokula na kumhimidi Bwana. Walioichuma ndio watakaoila waje katika madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliochuma ndio watakayoila. Leo natangaza kile umekifanyia kazi siku 30 ukapata mshahara wako, wacha ule mshahara ukutosheleze. Wacha ule mshahara usiende kwa njia ambayo haujapanga. Sema kila njia, sema kwa ujasiri, kila njia ambayo sijapanga sitatumia. Unajua unaweza panga budget, eh? Budget ya watoto. Mimi sionagi hati mtu anapanga budget hii nikiwa mgonjwa, budget hii nikiwa mgonjwa. Hiyo hatupangaki. Kweli si kweli? Lakini unaona hizi zinatokezea wakati ambao hatuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaniambia kile ulichopangia ndicho utakachopata. Mungu akujalie leo uanze kuona kilicho kwenye mkono wako kinakutosheleza, kinakutana. Nimekwambia kuna vitu vingine hautahitaji fedha, lakini unahitaji Mungu akutane na mahitaji yako. Sema nahitaji Mungu akutane na mahitaji yangu. Unajua mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mama mmoja, acha nimalizie hii. Hata sasa funga Biblia yako, hata mimi acha nifungie hapo. Nimalizie na ushuhuda. Kulikuwa na mama mmoja, huyu mama, sikiza. Kulikuwa na mama mmoja, hii ni nzuri. Nataka uchukue tu hiyo peke yake. Kulikuwa na mama mmoja, huyu mama alikuwa kanisani. Alipokuwa kanisani, keti tu mzee. Alipokuwa kanisani, alikuwa anamtumikia Mungu kwa kufagia kanisa na kuosha choo. Alikuwa anafanya hiyo kazi na anatoka kwake nyumbani. Nakwambia acha Mungu aitwe Mungu. Sasa hivi unaweza kuwa unafanya vitu hata watu wengine hawaoni maana. Huyu mama kaja hana kazi kutoka kwake kuja kuoshaga kanisa na kuosha choo. Yule mama, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Alafu mume wake alikuwa amekufa, alikuwa mjane, lakini alijitolea kuosha kanisa na choo. Siku moja mtoto wake akamaliza darasa la 8 akapita vizuri, na milango yote ya kupata msaidizi wa yule mtoto kusoma ikawa imefungika. Yule mama akaenda kwa pasta, akamwambia pasta, mtoto wangu amepita lakini sina pesa. Pasta akamuuliza, ungetaka kusaidiaje? Akasema, mimi nimekuja unisaidie na maombi, Mungu afanye njia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwingine anaenda kwa pasta akitarajia aingize mkono mfukoni. Yeye akasema, naomba uniombee Mungu atengeze njia. Akaomba, Baba, umama mkumbuke, amekuwa mjakazi wako katika nyumba yako. Na wakamaliza maombi na pasta akaondoka. Alipofika nyumbani mwake, kuna watu wanatengeza minara ya Safaricom. Wakafika pale, akakutana na wakamwambia, habari mama, wewe ni mwenyeji hapa? Akasema hii shamba ni ya nani? Yule mama akaangalia, akauliza, kwa nini mnauliza? Ah, tulikuwa sisi hatuulizi kwa ubaya, tuuliza kwa uzuri. Akasema ni yangu. Ah, ni wewe. Ah, basi tukaribishe sisi wageni wako. Akaenda kwa nyumba. Kufika akamwambia, Sisi tunaomba tu pointi ya shamba. Huyo mama alikuwa na shamba eka 2. Sehemu kidogo. Si unajua zile huwa zinajengwa kama pale town pale Kamkunji ile kidogo. Akasema mama, sasa mkinipatia, nikiwapatia, hiyo tutakuwa tunakulipa kila mwaka. Na hivi sasa hii tunaweka pesa ya kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwaka tutakuwa tunakupatia 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakuanzishia hiyo pesa. Wakaandikiana, mama akasema ina shida, nendeni pale kwa kona, wakaweka. Mama akapewa pesa. Akaenda sasa kufanyia mtoto shopping. Masanduku yale ya kisasa, magodoro ya kisasa. Mtoto hata alikuwa hali Blue Band, lakini Blue Band ndio ile kubwa ya kwenda shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu kulikuwa kuna juice. Wakati huu kulikuwa kuna juice moja ilikuwa inaitwa Trito. Unaweka kifuniko kidogo hivi, maji bulu tamu. Siku hizi zilienda wapi hizo juice? Hii sasa hii ugonjwa mtupu. Wangapi walikunywa Trito? Tunaona ni watu wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo juice zilikuwa tamu. Hazijawahi patikana sasa hivi. Hata kama zitakuja sasa haziwezi kuwa original. Bwana Yesu asifiwe. Trito bwana. Kanunuliwa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akapelekwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule pesa ikawa inakuja, alikuwa na nyumba ya mbao. Kule Kikuyuni sana nyumba ni za mbao. Kajenga nyumba ya nini? Ya mawe. Mpaka leo anavuna. Bwana yake alikufa miaka mingi, lakini sasa ndio yeye mama amekuwa tajiri. Na Mungu akampa akili. Unajua unaweza kuwa na pesa lakini hauna akili. Mungu akampa nini? Akili. Sema Mungu nipe akili ya kutumia pesa zangu, ya kustawi, ya kujijenga na kufanikiwa. Mtu aliye na akili anajiwekezea. Maana siku zote hutakuwa na nguvu. Kuna siku nguvu itaisha. Leo nawahubiria nikitembea huku na kule, kuna siku mtakuwa mnaniletea kiti. Bwana asifiwe wanangu. Na hii kazi hakuna kuritaya. Tunaendelea na mpaka Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akampa akili, wacha nikwambie, kutoka kufagia kanisa kama mpuzi, na kanisa ilikuwa na tiles kama ilikuwa ya vumbi. Ukikutana nao utafikiri ni fuwe, yani fuwe ni jamani, ni nyani. Yeah, imetoka ndani ya mahindi, yani vumbi. Zamani barabara ya Taveta, nafikiri nani Thomas anaweza ielewa. Zamani kabla haijawekwa lami ile barabara, ukitoka Taveta kila mtu akikutana naye lazima uingie mahali uoge kwanza, maana vumbi. Kwanza ukiona nywele kama hizo ndio zinakuwa kama umezipaka zile nini za Wasomali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi Taveta ni raha tu, tandika ulale. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, asante. Yoyote anayekutumikia kwa moyo mweupe, wewe Mungu namuinua. Simama kwa miguu yako. Baba nakushukuru. Simama, simama uongee na Mungu.